Historia ya Mwenge imeelezwa vizuri. Mimi nataka nirudie kidogo tu kwamba historia ya Mwenge wa Uhuru inaanza kabla ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, ambapo mwaka 1958 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati akizungumza na wajumbe wa Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria, aliwaeleza azima yake ya kuwasha mwenge mara baada ya Tanganyika itakapopata uhuru wake. Tanganyika ilipopata uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitimiza azma hiyo kwa kuwasha mwenge na kukabidhi kikosi cha vijana kikiongozwa na Luteni Alexander Ngweba Nyirenda ili waupandishe juu ya mlima Kilimanjaro ulioko hapa mkoani Kilimanjaro. Wakati akihutubia taifa, aliwatangazia Watanganyika, Afrika na dunia nzima, na alisema maneno yafuatayo: sisi tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani ya nchi na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipojaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Falsafa sahihi ni kuhusu Mwenge wa Uhuru, na falsafa hii imeendelea kufikishwa kwa wananchi wa Tanzania kupitia mbio zetu za Mwenge tangu ulipoanza kukimbizwa mwaka 1964. Na wakati wote mbio hizi zimekuwa zinachochea sana kuhamasisha tunu za taifa hili ambazo ni amani, uzalendo, umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Mbio hizi zinafanyika pia kwa lengo la kuchochea shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii sambamba na mapambano dhidi ya adui ujinga, maradhi na umaskini. Ndugu wananchi, falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru imekuwa chimbuko la masuala mengi muhimu hapa nchini. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliondoa utawala wa kisultani ni matokeo ya falsafa hii. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964 nao ni matokeo ya falsafa hii. Kadhalika, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea kuimarisha amani yetu, umoja wetu na mshikamano wetu wa kitaifa. Maeneo yote ambapo mwenge umekuwa ukipita, wananchi wamekuwa wakibaki na furaha na matumaini ya kutosha juu ya maisha yao. Ndugu wananchi, lakini vile vile Mwenge wa Uhuru umekuwa chombo muhimu cha kuhamasisha uzalendo, kujitolea pamoja na kuchochea shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hii ni kutokana na ukweli kwa wakati wote mbio za Mwenge zimekuwa zikihimiza kasi ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika jamii za Watanzania. Mbio za Mwenge wa Uhuru vile vile zimekuwa zikitatua changamoto za wananchi kwenye maeneo yao na hasa maeneo ya pembezoni, zikikemea vitendo vya ubaguzi, dhuluma, rushwa, wizi, ufisadi, lakini inahamasisha sana mapambano dhidi ya maradhi, umaskini na ujinga na kusisitiza uhifadhi wa pamoja wa mazingira. Ndugu wananchi, licha ya hayo, maono ya ushiriki wa Tanzania katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika yamechangiwa sana na falsafa hii ya mwenge wetu wa uhuru. Ndugu wananchi, leo hii kati ya mambo yaliyonifurahisha katika sherehe za mwaka huu ni kauli mbiu ya mwenge mwaka huu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kauli mbiu hii ni halisi na imebeba vipaumbele muhimu vya kitaifa kwa mwaka huu 2024. Kauli mbiu hii imetoa wito kwa Watanzania wote kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao mchakato wake umeshaanza. Kauli mbiu hii vile vile inatukumbusha Watanzania wote wenye sifa ya kuchagua na kuchaguliwa, twende tukashiriki uchaguzi huo itakapofika mwezi Oktoba mwaka huu.
Na itakumbukwa, inatukumbusha wananchi wote kutumia fursa kuwachagua wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa kote nchini, zoezi litakalokwenda sambamba na upatikanaji wa wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji vyao. Viongozi hao kwetu sisi ni muhimu sana kutokana na ukweli kwamba ndio walio karibu zaidi na wananchi, lakini pia wanahusika moja kwa moja na utekelezaji wa mipango mikakati ya wananchi kwenye maeneo yale ya vijiji, vitongoji pamoja na mitaa. Kauli mbiu hii kwa upande mwingine inaweka msisitizo wa jamii nzima kushiriki kikamilifu katika swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira yetu. Hii inatokana na ukweli kwamba swala la utunzaji wa mazingira linamhusu kila mmoja wetu, na kauli mbiu hii kwa maneno mengine inatukumbusha wajibu wetu wa kuhakikisha dunia inaendelea kuwa mahali salama kwa viumbe vyote, kutokana na ukweli kwamba shughuli za binadamu ndizo hasa kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikisababisha uharibifu wa mazingira yetu. Ndugu wananchi, katika kuiishi kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zitaendelea kusisitiza kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Hapa msisitizo mkubwa tutauelekeza katika kupanda miti, uhifadhi miti, misitu, mapori na kutunza uoto wa asili, usafi wa miji na makazi yetu, udhibiti wa taka ngumu na taka hatarishi, lakini vile vile uhifadhi wa vyanzo vya maji na ardhi oevu. Sambamba na kauli hii, mbio za Mwenge za Uhuru mwaka huu zitaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu umuhimu wa lishe bora, mapambano dhidi ya rushwa, ukimwi, matumizi ya dawa za kulevya na ugonjwa wa malaria. Ndugu wa Tanzania, leo tunapozindua mbio hizi rasmi, tunashuhudia mafanikio makubwa ya uongozi wa kiongozi wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sasa amekamilisha miaka mitatu na anaendelea, kazi ziendelee. Na katika kipindi hiki tumeona dhamira ya kweli ya serikali yetu, tena serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, katika kuboresha huduma za jamii na kuinua ustawi wa maisha ya Watanzania kote. Jitihada kubwa za serikali zimeelekezwa katika kuboresha miundombinu ya barabara, nishati ya umeme, upatikanaji wa huduma za uhakika za maji safi na salama mijini, lakini vile vile serikali zote zinatekeleza dhamira kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya na elimu, pia kuongeza tija katika kilimo, utalii na kuimarisha sekta ya viwanda na mazingira bora ya uwekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Babu alipokuja hapa ameeleza mafanikio yaliyofikiwa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, na mimi sikusudii kurudia, lakini nataka niwahakikishie kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumepata mafanikio makubwa katika maendeleo yote, na maeneo yaliyosalia kazi zinaendelea mpaka 2025. Ndugu wananchi, swala la utunzaji wa mazingira tumelipa kipaumbele. Tanzania kama zilivyo nchi nyingine duniani inakabiliwa na changamoto za uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo ni endelevu. Athari za uharibifu wa mazingira ni pamoja na ukame uliokithiri, kuongezeka kwa kina cha bahari, mafuriko, magonjwa ya milipuko, kuongezeka kwa joto na kuenea kwa wadudu waharibifu, magonjwa ya binadamu, mimea na wanyama, pamoja na kuharibika kwa mifumo ya ekolojia ya viumbe vyote. Kutokana na athari hizo na nyingine nyingi, ili ufanisi uweze kupatikana, ni wazi kuwa kila Mtanzania anawajibika kuwa sehemu ya kuwezesha katika utunzaji wa mazingira kila popote alipo. Serikali tayari imeshaweka mifumo imara kupitia sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 ambayo imeweka masharti yanayozuia uharibifu lakini pia uchafuzi wa mazingira kutokana na shughuli za kijamii. Lakini pia imeweka sheria ya usimamizi rasmi wa rasilimali maji ya mwaka 2009 inayozuia shughuli za kibinadamu zaidi ya ukomo wa mita 60 kutoka pembezoni mwa mto.
Vile vile inatekeleza sera ya taifa ya mazingira mwaka 2021 na mkakati wa taifa wa mabadiliko ya tabia nchi mwaka 2021. Mifumo hiyo imewekwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba swala la utunzaji wa mazingira linasimamiwa ipasavyo na kila mmoja anawajibika kutekeleza sheria hizi. Ndugu wananchi, niendelee kutoa wito kwenu na wadau wote wa maendeleo, vile vile taasisi za umma, sekta binafsi, kutoa kipaumbele katika ajenda ya uhifadhi wa mazingira pamoja na kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa sheria zetu, kanuni na miongozo tuliyojiwekea kwa maslahi yetu. Ndugu wananchi, napomaliza swala la utunzaji wa mazingira, sasa niende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao nimeeleza kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kila Mtanzania anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa, na wale ambao wanakusudia kufanya hivyo, mwezi wa 10 ni fursa yao. Tunaposubiri kuelekea uchaguzi, zoezi la uandikishaji kwenye daftari la kupiga kura limeanza. Nenda kahakiki kama jina lako liko sawasawa kwenye maeneo ulipo, ili kuzuia malalamiko siku ya uchaguzi kwa kukosekana kwa jina lako. Naomba nizungumzie swala la lishe, ndugu wananchi. Lishe bora ni muhimu katika kuhakikisha ulinzi na ukuaji wa rasilimali watu, ambayo ndio nguvu kazi na msingi wa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Serikali inatambua ukweli huo na imekuwa ikifanya jitihada nyingi kutokomeza aina zote za utapiamlo pamoja na kuweka msukumo katika mipango yote ili iweze kuwafikia wananchi. Lakini tumeimarisha sera, sheria na kanuni kama miongozo ya kuwezesha Watanzania kupata lishe bora. Swala la lishe ni moja kati ya vipaumbele vya maendeleo kitaifa, na hii ndio sababu ya kujumuishwa na kutoa maelekezo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyoanza mwaka 2020 itakayoishia mwaka 2025, pamoja na mipango ya maendeleo ya miaka mitano, mipango ya milenia katika sekta ya kilimo. Yote hii inazungumzia swala la lishe. Pamoja na ukweli huo, kila binadamu anahitaji kula chakula bora, na tumeendelea kusisitiza chakula kiwe na virutubisho vyote. Wanawake walio katika umri wa kuzaa, wajawazito, wanaonyonyesha, wasichana balehe, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ni muhimu wakapata lishe bora. Na kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022, hali ya lishe miongoni mwa Watanzania bado sio ya kuridhisha. Inaonyesha asilimia 30 ya watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanakabiliwa na tatizo la udumavu, na asilimia 12 wana uzito pungufu, na asilimia 3 wana ukondefu. Lakini mikoa ambayo inaongoza kuwa na kiwango kikubwa cha udumavu na ukondefu wa watoto kwa zaidi ya wastani wa kitaifa ni Iringa, Njombe, Rukwa, Geita, Ruvuma, Kagera, Simiyu, Tabora, Katavi, Manyara, Songwe na Mbeya. Kilimanjaro hammo kwenye orodha hii. Hongera sana. Endeleeni kutoa lishe kwa vijana wetu. Ndugu wananchi, tunayo asilimia 42 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa, nao wanakabiliwa na changamoto ya upungufu wa damu. Tatizo la uzito uliozidi na kiriba tumbo vinaelekea kuwa janga la kitaifa, lakini pia inakuwa ni kisababishi kikubwa cha ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa kama vile kisukari, saratani na magonjwa ya moyo. Magonjwa yasiyoambukizwa kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na mtindo wa maisha tulionao leo hii bila kufanya mazoezi mahali tulipo. Lazima tubadilike na tuwe na utamaduni wa kufanya mazoezi wakati wote, hata kwa kuzunguka nyumba yako tu inatosha. Baada ya kumaliza lishe, naomba nizungumzie mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu wa Tanzania, ni ukweli usiopingika kuwa rushwa wakati wote ni adui wa haki na ni adui mkubwa sana wa maendeleo ya nchi yetu huyu.
Na kutokana na ukweli huo, serikali imeendelea kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kupambana na wala rushwa. Swala hilo linatekelezwa sambamba na kufanya tafiti ili kubaini maeneo ya kuziba mianya hiyo mipya ya rushwa, na tunataka kila mmoja ashiriki katika mapambano haya dhidi ya wala rushwa walio kwenye maeneo yetu. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zitaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu ya kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Timizeni wajibu wetu, kila mmoja atimize wajibu wake. Haya ndio ambayo yatazungumzwa wakati wa mbio zetu za mbio za Mwenge wakati wote kwenye maeneo yetu. Utafiti wa taasisi za kitaifa uliofanywa Machi 9, 2022, Tanzania tunafanya vizuri, si vizuri sana kwa sababu bado tuna wala rushwa. Ni jukumu letu kuimarisha kupambana na wala rushwa, na hii ni vita isiyokoma. Watanzania mnapaswa kuhudumiwa bila kulipa chochote kama rushwa, na pale ambako unaona unatozwa rushwa, nenda katoe taarifa kwenye vyombo husika ili adhabu kali ichukuliwe dhidi ya wala rushwa. Tanzania kubaki bila rushwa inawezekana. Kila mmoja atimize wajibu wake. Mapambano dhidi ya ukimwi. Kama mtakumbuka, mwelekeo wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mwaka 2023 yalihamasisha sana jamii kupitia asasi zake zote kuwa mstari wa mbele kuongoza mwitikio kwa ajili ya kutokomeza ukimwi. Kupitia mbio za mwaka huu, serikali kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine tutaendelea kutangaza mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi ya ukimwi kwa nguvu zote. Jamii iongeze jitihada za kutokomeza ukimwi. Tunayo ndoto ya kulifanya taifa hili liwe na Watanzania walioimarika kimaisha bila kuwa na afya mbovu. Hivyo swala la ukimwi ni mapambano endelevu. Madawa ya kulevya. Ndugu wa Tanzania, mnafahamu matumizi na biashara ya dawa za kulevya imekuwa ni tatizo kubwa pia hapa nchini. Mnakumbuka Kamishna Jenerali wa madawa ya kulevya aliwahi kuonyesha Watanzania kukamata madawa ya kulevya mengi zaidi ya kilo 100 na zaidi. Hiyo ni viashiria vya kuwepo kwa matumizi ya dawa ndani ya nchi yetu. Sisi tumepiga vita eneo hili, tumezuia uzalishaji, usambazaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mbio za Mwenge mwaka huu 2024 zitaendelea kutoa hamasa kwa jamii kusitisha kilimo haramu cha bangi, mirungi, biashara na matumizi yenyewe ya dawa za kulevya. Mwenge wetu utajielekeza katika kuhamasisha jamii kuondoa na kuachana kabisa na kilimo cha mazao haya, na badala yake mwenge huu utahamasisha kilimo cha mazao halali ya biashara na chakula, lakini kuhamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi imeendelea kutumiwa kwa wingi hapa nchini. Hivi karibuni kumeibuka aina nyingine ya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi inayofahamika cha Arusha pamoja na skanka. Aina hii ya bangi yenye sumu nyingi huchanganywa kwenye sigara, lakini ukishaitumia watumiaji wanabadilika na kuwa vichaa. Ni wakati mzuri sasa vijana ambao mmekuwa mkitumika na kutumia hiki cha Arusha na skanka, muache ili kunusuru maisha yenu. Vijana mnahitajika katika taifa hili. Vijana ndio mtakaolijenga taifa hili. Vijana ndio mwelekeo wa taifa hili. Cha Arusha na skanka zitawapoteza kwenye mwelekeo. Mtalifanya taifa hili likakosa Watanzania. Jambo la kusikitisha ni kuwa vijana Wamekuwa wakitumia bidhaa hizi wakifahamu uwepo wa skanka na wengine cha-Arusha na wengine bila kufahamu na kujikuta wanakuwa na waraibu wa bangi. Idadi kubwa ya waathirika wa dawa za matumizi ya kulevya ni watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 13 hadi 24, ambayo ndio nguvu kazi yetu. Ndugu wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo kwa taifa letu, serikali imeongeza kasi ya mapambano yake na kutokomeza uzalishaji, usambazaji, matumizi na biashara. Lakini pia tunataka tuzibe mianya yote kwenye maeneo ya vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, bandari na vituo vya reli na maeneo mengine. Natambua mikoa yenye tatizo sugu la kilimo cha bangi nchini ni pamoja na mikoa ya Mara, Morogoro, Arusha, Pwani, Kagera, Mwanza vile vile. Nitoe onyo kwa wakulima wa bangi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaojihusisha na kilimo hicho haramu, na tukiwakamata, hatua kali dhidi yako zitachukuliwa. Ugonjwa wa malaria. Ugonjwa wa malaria kwenye nchi yetu nako pia ni hatari, na malaria inaua na inaua zaidi ya kipindupindu. Pamoja na takwimu zilizopo, tunaonyesha kwamba maambukizi ya malaria hapa nchini bado yapo, na mikoa yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ni Tabora kwa asilimia 23.4, Mtwara kwa asilimia 19.7, Kagera asilimia 17.5, Shinyanga asilimia 15.6 na Mara asilimia 15.1. Kilimanjaro haipo. Hongera sana. Ndugu wananchi, athari nyingine ya ugonjwa huu ni kwa watoto wao wanashindwa kuhudhuria masomo yao na hivyo kuathirika kitaaluma. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba wakina mama wajawazito wawahi kwenda kliniki ili kupima na kujua maendeleo ya mtoto aliyeko tumboni. Wajawazito na watoto chini ya miaka 5 watumie vyandarua, na ni marufuku kwa vyandarua vya serikali vinavyotolewa kwenye maeneo haya kutumika kwa namna nyingine kama vile kufunika bustani na maeneo mengine. Ndugu wananchi, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba kutoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi jitokezeni kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali. Mbili, wananchi jitokezeni kwa wingi katika mikutano ya kampeni. Tatu, wananchi chagueni viongozi waadilifu na wazalendo na wachapakazi ili mshirikiane nao katika kuleta maendeleo. Nne, siku ya uchaguzi mjitokeze kwa wingi kushiriki kuchagua viongozi wetu ili kudumisha amani na utulivu. Kwa upande wa lishe, wajawazito na wenza wao wahudhurie kliniki mapema sana ili wajielimishe namna bora ya kuendelea kujitunza. Lakini wananchi wote wazingatie ulaji sahihi pamoja na viwango vya lishe vinavyokubalika. Wananchi wapande miti ya matunda, bustani na mboga mboga kwenye maeneo yao ili kuongeza vyanzo vya lishe. Wadau wote wa lishe, tekelezeni kikamilifu mipango tuliyojiwekea ili kuunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita inayosisitiza lishe kwenye taifa letu. Mamlaka za mikoa, serikali za mitaa, hakikisheni mnasimamia kikamilifu utekelezaji wa mkataba wa lishe ambao tumeufunga kwenye maeneo yenu. Kwa upande wa mapambano dhidi ya rushwa, maelekezo yangu ni kila Mtanzania aepuke kushiriki katika vitendo vya rushwa. La pili, kila Mtanzania atimize wajibu wa kutoa taarifa kuhusu viashiria au vitendo vya rushwa kama vile ambavyo tumekubaliana. Tatu, wananchi wawe tayari kutoa ushahidi pale inapolazimu kwenda mahakamani ili kuwezesha mahakama kutoa hukumu stahiki kwa wala rushwa. TAKUKURU iendelee kuelimisha jamii kuhusu sheria na mapambano dhidi ya rushwa ili iweze kushiriki kikamilifu katika kuzuia na kupambana rushwa hapa nchini.
Na kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wote epukeni kujihusisha na vitendo vya rushwa kwa kiongozi anayetoa rushwa kuomba kuchaguliwa ili awe kiongozi. Kiongozi huyo hafai na apigwe vita kwa tabia yake ya kutoa rushwa ili aweze kuchaguliwa. Kwenye mapambano ya ukimwi, kila mmoja abadilishe mwenendo wake, kwa kuwa ukimwi haubagui umri, jinsia wala kabila. La pili, elimu kuhusu athari za ukimwi ziendelee kutolewa na taasisi mbalimbali kwenye mikusanyiko kama hii na maeneo mengine. Tatu, ni waombe Watanzania wenzangu tuache vitendo vya unyanyapaa na ubaguzi kwa wale walioambukizwa virusi vya ukimwi. Kuhusu dawa za kulevya nimeeleza kikamilifu. Wito wangu wazazi, walezi na familia, viongozi wa madhehebu ya dini, endeleeni kushiriki kamilifu katika malezi na makuzi ya watoto wetu na vijana na kuwakinga dhidi ya hatari hii ya dawa za kulevya. Tuendelee kufuatilia mienendo ya vijana wetu na kuchukua hatua stahiki. Lakini pia kila taasisi ya umma na binafsi tujikite katika kutoa elimu kuonyesha madhara ya dawa za kulevya kwa watumiaji. La mwisho, mapambano dhidi ya malaria. Wananchi wote wekeni utaratibu wa kuwahi katika vituo vya afya. Sasa hivi vituo vya afya vipo au maeneo ya kutolea huduma ili kubaini na kupambana na dalili zote za malaria. Ya pili, Watanzania wote acheni tabia ya kutumia dawa za mseto kabla ya kujiridhisha kama una vimelea vya malaria na kuandikiwa na daktari una kabla hujatumia dawa hizo. Mwisho kabisa nimalize kwa kuwashukuru waheshimiwa mawaziri kwa kuratibu na timu zenu kwa kuratibu vizuri matukio haya.